Unajua nini ujue? Unajua siku zote mdomo bwana uweke hata vocha bure kabisa. Na ndio maana unaambiwa Mwenyezi Mungu kama angekuwa anaonekana live, yani mimi niko lazi nisile niende nikampe hela Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu unaona vitu vinapanda bei lakini pumzi hapandishi hata chembe na hatujui tunalipia bei gani. Kwa hiyo yule Zaka za Kazi kupiga kelele ni hali yake kwa sababu alipi vocha, kwa sababu ukiangalia mzunguko wa kwanza timu zote zinazoshiriki ligi kuu zinamjua Fiston Mayele ni nani, na mpaka sasa hivi kaongezwa mkataba, watu wanaomba, yani walikuwa naomba aondoke, lakini unaona kapewa kandarasi mpaka 2024. Unaona, unafikiri leo hii kwa Zaka za Kazi aseme yeye mwenyewe hivi anataka kubakia Azamu au anataka kuondoka? Kwa sababu ukiangalia hata yule mwenzie polisi yule mshikapingu yule na alisemaga hivyo hivyo, anasema sisi ni sheria yetu, tunasema mwananchi raia ti sheria bila shuruti, na sisi tukamwambia sisi hatuwezi kutii sheria bila shuruti, sisi hawezi bwana, si wananchi. Sasa ngoja tuone. Babu, unaona nilivyompelekea pila kifurufumbi, unaambia mpaka dakika 90, dakika 10 zile za mwishoni, unaona nimecheza mimi tu. Kila nikimvuta afande yule sasa hivi, kila nikimvuta afande haji, kila nikimvuta afande haji, kabaki sungusungu, anabaki kukodoa macho, anakodoa macho, kodo kodo, ameweka kodoa macho tu afande. Kwa hiyo unaona ligi, unaona ni nani ulivyoona mimi mzunguko wa kwanza hapa nimeanza kwa kasi. Amekuja Coast na yeye akajitamba tamba pale, kumbe kipindi kile alikuwa anajivunia sijui sabuni ule, unaona. Juzi unaona pale anataka kukukuruka huku na huku, unaona nilivyomkanda pale. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ili mzunguko uliopita timu zote ambazo nakwenda kukutana nao msimu huu, unaona tayari zote zinigeaga pointi 6. Kwa hiyo hata sasa hivi unaona tayari wale wawili wale tayari washanigea tayari pointi 6. Ukija tena kwenye wale watani zetu Simba, unaona amenishani kabidhi kule ngao ya jamii kule. Kwa hiyo hata huyo Simbilisi kwangu mimi mwaga faida. Kwa hiyo huyu Zaka za Kazi, mimi na wasiwasi baada ya kutimuliwa yule kocha, na mimi na wasiwasi Zaka za Kazi na yeye mwenyewe mwendo umeiva. Kwa sababu unavyotamka habari ya Mayele, habari ya Mayele hata Manchester, Arsenal, Chelsea wote wanamjua Mayele. Ndio maana unakuta hata ulimwengu mzima wanauliza jamani, Fiston Mayele bwana alipata tenda juzi juzi la kwenda Old Trafford kwa kina Fernandes kule.
Mayele huyu.
Mayele huyo, kwa sababu unajua katika dunia zote ambaye mtu kwenye staili ya kutetema namna hii aloanzisha ni Mayele duniani kote. Hata askari tunaona wanavyopiga gwaride wote wanakwenda namna hii. Unaona hata mzungu ule ambaye mlangi wa Simba yule siku ile anabaki anamtazama tu Mayele anavyotetema pale, nikamwona mzungu naye anatetema tetema. Unaona ni jinsi gani kwamba Mayele amekuwa kila kona ni Mayele, ni Mayele. Yaani kwanza kusimama kwa ligi kuu vilabu vyote vinaona afadhali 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 hivi kilivyosimama. Kwa hiyo Zaka za Kazi siku ya Juma lini kesho saa 1.
Ndio.
Namwambia kabisa kama anataka kuongea aongee maneno yake muda huu kuanzia asubuhi mpaka jioni, ila kukicha kesho kama washamwandalia tiketi naye kusepa, yani mimi nimekwambia malizi dakika 90 nao nampeperusha kama alivyompeperusha kocha mwenzie yule, kwa sababu unavyoiletea Yanga dharau, alafu ukijiangalia mwenyewe kikosi chako kilivyokuwa jinsi kilivyokuwa kibovu.
Ndio.
Yaani unajitafutia matatizo bure. Wewe unamsemaje Mayele? Yaani Mayele kama mzinganyuki tu ndugu yangu. Na ndio maana hata Mayele tunaenda kukutana kwenye mechi la watani zetu kwenye ngao ya jamii. Alisema mimi nina deni na watu wa Simba kwa sababu kwenye ngao ya jamii mwaka jana aliwakanda. Ikaja kwenye ligi kuu akaahidi akasema atawafunga, mwisho wa siku mpaka dakika 90 tukamsamehe, tukatoka sare sare. Tukaona huyu ngoja tumweke kipolo. Tukaenda mzunguko wa pili hivyo tukamweka kipolo. Tukaenda tukamkanda na mtoto Faisali kule, kumbe Mayele akamwambia hawa ngoja niwaweke kipolo kwanza.
Ana deni nao.
Akasema mimi bado na deni na watu wa Simba na ndio maana nataka kuondoka, lakini akasema mimi siwezi kuondoka kwa sababu bado nina deni na watu wa Simba, kwa sababu wao watu wa Simba wenyewe walikuwa wanatamka kabisa kwamba Mayele ameshindwa kutetema kwenye mechi zetu mbili kwenye ligi kuu. Mayele akasema na mimi siondoki mpaka nije niwatetemeshe. Baba, unaona alivyoingia kwenye msitu wa nani wa Serengeti. Unaona alivyowatetemesha wanyama. Tumechukua kombe pale, naambia Simba mpaka dakika 90. Muulize mwana Simbilisi yoyote kama alimaliza dakika 90, dakika ya 75 baada ya kukandamiza ile goli la pili Mayele. Na angalia kwenye jukwaa la Simbilisi mpaka mtangazaji anasema naona Wampagala na wayusafiri, wa Gongo la Mboto na wayusafiri, Kiwalani na wayusafiri. Walivyotoka huko na nyinyi mkaenda kuwa wale kina bigi wa Simba wale. Kila mkiwaji anabaki analia tu pale. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba Mayele ndo habari ya mjini, Mayele ni habari ya bara la Afrika. Na ndio maana sasa hivi tunasubiria kwanza huku kwenye ligi kuu huku kama mimi naenda kupita tu. Mimi sasa hivi malengo yangu ni klabu bingwa, na sio klabu bingwa kwenda kucheza, ni kwenda kuchukua kombe lile la Afrika. Tunataka tukaweke historia, kwa sababu katika mizunguko, katika misimu mingapi? Minne. Natoa mitatu, yule mwenzangu kafika robo finali. Mzunguko huu hapa unaona alivyokata pumzi. Baada ya mechi moja tukapiga moja, kamfunga mtu sijui mbili kule, baba umekuja kumkata mbele wazazi. Yaani kawa kule kaja kukataliwa na wazazi hapa. Kwa Unaona ni jinsi gani kwamba yule hata na mwendo kama msimu huu kapiga mechi moja watu wamemgudulia mbali. Sasa basi tunataka sisi tukavunja historia ile ya kuguduliwa yeye mapema. Tunataka twende tukaweke historia la kuleta kombe la Afrika, la Afrika, Afrika. Na ndo malengo yetu ya sasa, sio kushindana hawa Simbilisi. Polisi kafa, Coast kafa. Tunamsubiria huyu nani Azamu za lambalamba kafa, anakuja kwanza kafa.
Hapo kwa Azam hapo. Mimi nataka tumalize hivi. Kwa Azam hapo goli ngapi unaziona kesho? Na nani anaingia kambani?
Kesho mimi yule lambalamba kama nilivyosema kwamba achague yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Nimnunue jumla au rejareja. Hii rejareja ipoje? Leja ya jumla nampiga goli 3 mabuyu. Yaani ile kununua moja moja ni 2-1. Kwa achague yeye mwenyewe. Yani mpige jumla kwamba nimpige 3 buyu au nichukue rejareja kwa 2-1. Kitu kingine, unaona mimi ni Mtanzania. Ombi langu kwa TFF. Ningeomba TFF, timu yetu ya taifa, wote sisi ni Watanzania na tunaipenda tena vibaya mno. Lakini kwa jinsi mambo yanavyoendelea kutolewa kwenye mashindano yale, kwa kweli inatuuma. Kwa hiyo ningeiomba kamati ile ambayo wanaosemaga si ya masaa 70 na ngapi ile inayosimamia sijui mambo ya kama mtu kafanya makosa, kama mtu karusha chupa, ningeomba ile kamati iwe bize na kusimamia timu ya taifa kuliko kuwafungia watu au kuwapiga faini. Sijui tumeelewana?
MZEE wa UTOPOLO anamaliza namna hiyo, ikiwa tunaanza shamra shamra kuelekea ile Dar es Salaam Derby, Mzizima Derby.
Unakosea, sio Mzizima. Wanaitwa kesho, sio Mzizima Dabi. Hii ni wafanyabiashara wa lambalamba dhidi ya wanunua juisi wa lambalamba, na sisi tuna pesa. Naomba waseme wao wenyewe tukachukue jumla zile lambalamba au tuchukue mokomoko. Mayela anatetema kwenye kiwanda cha juisi. Hiyo amini usiamini. Kisinda kesho anatetema. Tunajua mbio zake zile Kisinda. Watu wengi Baba, afu nilisikia kinani Onyango kaondoka, lakini nashangaa ghafla nasikia kabaki pale Simba, kwa mateso yako pale pale.
Watakohoa sana.
Kitu kingine, Azamu amekuja kuchukua yule mtoto aliotusumbua yule kwenye ligi kuu na ilikuwa kwenye michuano ile ya finali. Yule nani Sabuni Sopu alitusumbua kwenye mechi ya Coast siku ile anatupiga goli 3 sisi yule. Sasa alijua ametukimbia kule Coast. Sasa kesho beki Mwamnyeto anasema akimsogelea yuko laza pewe kadi nyekundu.